Nadhani wengi mtakuwa mnajiuliza kwa nini huyu jamaa ana trend sana, na wengi mtakuwa tayari mna taarifa zake, lakini acha tu discuss kwa wale ambao hamumjui. So bwana, huyu jamaa anaitwa Faustine Jackson Mafwele, umri wake ni miaka 47, kabila ni Mkerewe, lakini dini yake ni Mkristo, makazi ni Mikocheni. Kazi afisa mwandamizi, cheo kamishna msaidizi wa polisi, madaraka Zonal Crime Office. Tuhuma ambazo zinazomkabili ngoja kwanza tuziache. So bwana, unaambiwa ACP Faustine Mafwele kwa mara ya kwanza amethibitishwa hadharani na kutambuliwa na Edgar Edison Mwakabela almaarufu kama Sativa kama afisa mwandamizi wa Jeshi la Polisi Tanzania ambaye alitoa amri ya kubebwa kwake kisha kusafirishwa kwenda Arusha na Katavi kupigwa risasi ya kichwa kabla ya kunusurika kuuawa. So huyu Sativa nahisi mtakuwa mnamjua, ni yule mfanyabiashara ambaye alikutwa huko Katavi akiwa yuko hoi na alitekwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo bwana tayari ameshamtambua na amekiri kwamba huyo jamaa hapo ndiye anayehusika. So bwana ACP Faustine Mafwele amewahi kuwa OC na CDI mwaka 2011 mpaka 2015 wa kituo cha polisi Arusha na baadaye kuwa RCO wa mkoa wa Arusha. Wakati wa mauaji ya wanachama wa Chadema maandamano ya Arusha ya 2014 alikuwa 2011 alikuwa OC na CDI. Wakati huo Faustine Mafwele akiwa na cheo cha mrakibu msaidizi wa polisi. Tarehe 5 Januari 2012 akiwa mrakibu msaidizi wa polisi, Faustine Mafwele alipigwa risasi na jambazi jijini Arusha kati ya majibizano ya risasi baina yake na jeshi la polisi. Hata hivyo, askari mmoja wa jeshi la polisi aliuawa kwa risasi na Mafwele aliendelea kutibiwa hospitali ya Seliani. Tatu, amewahi kuwa Zonal Crime Office yani ZCO wa kanda maalum ya Mkilu yani Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Ya nne, katika kesi za watu waliolalamika kwangu ndugu zao kutekwa, kupotea na kukutwa wameuawa, 90% wanamtuhumu ACP Faustine Mafwele kama mtu ambaye ndiyo mtekelezaji wa shughuli hiyo mbaya. Tano, ACP Faustine Mafwele amekuwa ni afisa wa jeshi la polisi ambaye hana madaraka makubwa sana, ila anaogopwa hadi na viongozi wake wa jeshi la polisi kuanzia kanda maalum ya Dar es Salaam hadi makao makuu ya polisi Dodoma. Sita, kuna hisia ambazo hazijathibitishwa kuwa Penetrating Office yani PE wa idara ya usalama taifa ambaye anafanya kazi mbili kwa pamoja, kiasi cha viongozi wa jeshi la polisi kumuogopa wakimwamini ni mtu ambaye kazi zake zina baraka ya idara ya usalama wa taifa. Saba, baada ya kazi maalum ya Mkilu yani Mkuranga, Kibiti na Rufiji kumalizika akiwa kama Crime Zone Officer yani ZCO, alihamishiwa kwenda kuwa RCO wa mkoa wa Mwanza. Huko Dubai ilianza kufahamu ukatili wa ACP Faustine Mafwele baada ya mwaka 2021 mzee William Sije kulalamika kuwa RCO Mafwele wa mkoa wa Mwanza amemuua mtoto wake James Sije. 8, IGP Simon Sirro alimuhamisha mkoa wa Dar es Salaam kuja Zonal Crime Office ZCO kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 6 Aprili 2022 kwa kazi maalum dhidi ya panyarodi na ujambazi wa kutumia silaha. 9, misheni za siri unazozijua ndio chanzo cha viongozi wa serikali kumwogopa na kumlinda, akimwamini anaweza kwenda kusema mambo mabaya anayoyajua. Kupitia hoja hiyo, ACP Faustine Mafwele amelalamikiwa mara nyingi sana, lakini viongozi hadharani na serikali wanamwogopa sana kuchukua hatua. Mafwele pia anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki mauaji kwa moja katika kuwapoteza ndugu na baadhi ya familia zao, kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, kupotea kwa Deo Mugasa, kupotea kwa Adinani Huseni Mbezi, kupotea kwa vijana watano wa Agrey, kutekwa na kupigwa risasi kwa Edgar Edison Mwakabela. Faustine Mafwele na genge lake tarehe 22 Agosti mwaka 2024 walituhumiwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuhusika katika kupotea kwa kina Godwin Mlai, Deodis Soka na Frank Mbise. So bana, haya ni baadhi tu ya matukio ambayo nimekusomea ambayo yanamfanya huyu jamaa kutrend. So bana, du aisee, hebu drop comment na wewe, tusiende mbali sana. Hebu niambie na wewe huyu jamaa unamuonaje? Drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.